Welcome to my YouTube channel. I am Jairus Robert. Nashukuru sana kwa kuweza kunipa support yako, kwa kuweza kunipa subscribe, kwa kuweza kutazama video zangu. Nashukuru tu sana. Mungu akubariki mahali popote pale ambapo ulipo. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video yangu ama kutazama channel hii, na kuomba na kusihi ufanye hila unipe subscribe yako. Kwani subscribe yako ndiyo inanipa support kubwa sana. Wazee, hapa tunazungumza kuhusu kuchapana kuni, raha ya kuchapana kuni. Kwani raha ya kuchapana kuni wanaoitambua ni wale watu wawili. Kama kawaida, kama kawa, kama kawaida. Mambo ni mapenzi, mambo ni kuchapana kuni. Kuchapana kuni asikudanganye mtu bana. Kuchapana kuni ni raha, raha iliyo na kifani bana. Unajua kuchapana kuni katika ndoa, kama hakuna kuchapana kuni katika uhusiano wowote ule, hiyo haiwezi dumu. Na unajua vizuri, hata wewe mtazamaji najua unajua. Unajua kuna yale mambo ambayo saa zingine sijui ni nini huwa inakuwa ina happen, lakini huwa mimi hapa nitakuambia kuwa kawaida lazima ukienda kununua gari lazima uifanyie test. Lazima ujaribu. Kwa hivyo kitu najaribu kumaanisha ni kwamba tuache kujifanya tuko wa holy sana huku nje, holier than thou. Ati wewe utakaa, ati utakaa mama, mtachumbiana na mwanaume, mtachumbiana mwanaume mwanamke, mkae huo muda wote bila kuonjana. Huwezi jua ni nini unataka kukua nayo, hujui mwanaume ambaye unataka kuoa anaweza enda muda mgani, ama mwanamke anaweza enda muda mgani, ni style gani anazielewa. Alafu ununue tu gari uanze kuendesha tu, yani uende uchukue tu gari ulipe, huja test, alafu unaanza kuendesha. Hapo ndio mahali unaanza kupata kunaanza kukua na kukorofishana sana, kukasirikiana, kukua na nini, infidelity. Mwanaume anaanza kuchapana kuni kule nje, mwanamke anaanza kuchapwa kuni huko nje, sababu uliingia kwa ndoa hamujuani, hamtambuani, ati ni ile tu mnachumbiana, hakuna kutest, hujui nini unataka kukaa nayo. Hapo kuna challenge kubwa sana. So leo nataka kuongea kuhusu styles ambazo unaweza chapa mwanamke nayo akamwaga faster. Zile styles ambazo unaweza chapa mwanamke nayo akamwaga faster. Last time tuliongea jinsi unaweza fanyia zile style ambazo unaweza fanyia mwanaume akamwaga haraka. Leo nataka kuongea zile style ambazo unaweza chapa mwanamke akamwaga haraka. Na tuingie ndani ya topic direct. Kama huja subscribe, fanya hila, subscribe mazee, subscribe. Style ya kwanza ni ile hii nayo ni moto bana, hii nayo ni moto, hii ni moto sana. Style ya kwanza ni ile yenye na unajua kama kawaida usafi ni muhimu. Kama kawaida usafi ni muhimu. Kama hakuna usafi hapo kuna shida kubwa sana. Sababu hii ambayo nataka kukuambia ni kitu ambayo inahitaji usafi. Inahitaji usafi. Kama ni mwanadada hajanyoa, mwanadada nyoa, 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 nyoa. Kama ni mwanaume fanya usafi, fanya usafi. Usikuwe tu ule mtu mwenye umechana vitu zako, umeweka madawa kwa mdomo, sijui umefanya mdomo ina harufu tu yake, yani iko na zile mabakteria zake. Bro, sugua meno, sugua meno, mwanadada sugua meno, mwanadada osha kuma ing'are mzuri, sababu hii style ni ile noma, ni ile inahitaji usafi wa hali ya juu. Kaa ambao unanukia marashi, mwanaume kuja kama unanukia, unanukia, si unanuka ila unanukia.
Wanadada, unajua usafi ni wa muhimu, si ndio? Unatambua hiyo. Wanadada wengi ni wasafi. Hawangependa kukuwa na kale kaharufu. Wao wanakuwa na aibu sana wakikuwa na kale kaharufu. Sasa hii style ni ile yenye mwanadada analala chini, analala kama kawaida pale kwa bed, alafu anakufungulia miguu, anakufungulia. Sasa wewe mwanaume unampiga munju, unapiga munju, ni kunyonya pale, unanyonya ile clit. Waswahili huita kisima. Kisimbi ama ni kisimi. Wanaita kisimi, Waswahili wanaita hivyo. Wanajua, wanaielewa. Unamumunya ile clit, unaenda unakuwa romantic, eh? Unaweka ile clit kwa mdomo wako. Yaani unaisuck, unasuck ile clit, unasuck ile clit. Mwanamke anasikia raha. The more unasuck ile clit, alafu unakuja unapitisha ulimi wako katikati ya ile kuma yake, eh? Unapitisha juu unarudisha chini, unapitisha juu unarudisha chini, wacha achanganyikiwe mzuri, alafu unakuja unaweka mdomo wako pale kwa ile clit vizuri. Unachukua kidole chako cha kati, kidole kinafaa kikuwe kisafi, kikuwe kiko smooth bila kucha. Alafu sasa saa zile umeweka ulimi, mdomo wako pale kwa ile clit, unafanya ni kama una suck, alafu kidole unaingiza ndani ya kuma yake, nusu, si yote, nusu, alafu unagusagusa pale kwa ile G-spot. G-spot inakuanga iko tu pale juu karibu na juu ya, ni kama ina face na abdomen juu. Sasa saa zile umeweka pale ulimi, mdomo wako pale unasuck kile kinembe na kidole chako kinagusa huku ndani. Huwa inampatia mwanamke raha zaidi. Alafu unazidisha na kugusa zile nipples zake. Ni raha mara ngapi nakwambia? Hiyo ni raha mara tatu. Yani anasikia raha mara tatu. Unagusa ile, unacheza na clit, unagusa ndani ya kuma yake, na pale unacheza na nipple yake. Mwanamke atamwaga hata kama hujaingiza ile, kabla uingize ile kuni, mwanamke atakuwa amemwaga. Hiyo ni mali anamwaga within 2 minutes or 1 minute atakuwa amemwaga. Inategemea na how soft na vile unacheza na yeye. How qualified are you? Kumfanya amwage in 1 minute. Usiweke meno. Hapana, weka meno. Ni ulimi tu na lips ndio zinacheza pale. Unamumunya, unafanya ni kama unamsuck. Jambo la pili ni kuchuna kunde. Hiyo style ya kuchuna kunde ni ile mwanamke anainama, anafanya ni kama anachuna kunde. Alafu wewe unakuja unamuingia. Na hiyo style ni ile yenye hata wewe mwanaume ati unataka kumpatia nini, kumfanya ati amwage faster. Usipochunga hiyo style pia itakufanya umwage faster, sababu ile nayo ni moto, ile nayo ni tamu, ni design ambayo anainama, anafanya ni kama anachuna kunde, anaweza shika miguu zake pia. Lakini mwanamke pia wewe, hiyo sio style ile yenye inakufanya ya kuenda style sijui dakika 2 3, ni ile ya kupatiana raha. So at most enda kama dakika 1, sababu pia inachosha mwanamke. Na mwanamke usianze kuzungusha pale kiuno juu utachoka, na usipochunga utakosa balance. So ni wewe mwanamke umeekelea tu pale, umeinama hivi. Kwa shule tulikuwa tunaita kushika vidole. So unakaa ni kama unachuna kunde. Mwanaume unafanya ni kama unadinya kimviringo. Unafanya round, unapanda juu unarudi chini, unapanda juu unarudi chini. Hiyo ni kitu ni tamu sana, ni kitu tamu sana. Alafu kuna hii style ingine, kuna hii style ya tatu ni mbuzi kagoma kuenda. Waswahili wanaelewa hiyo, mbuzi kagoma kuenda ni ile yenye mwanamke anapiga nini, ni inakaa kama bend over, eh? Inakaa kama bend over, alafu mwanaume anakuja anapiga magoti pale nyuma yake. Anakuja anashika kiuno chake mwanaume anakishika vizuri, anacheza nayo. Sasa mwanaume pia pale unaanza kufanya ni kama unaenda round, ni kama unaenda round, kitu ambayo unasukuma ndani ukirudi, alafu unakuja unajaribu kushika zile nipples zake. So inamfanya anachizi sana, anachizi sana, anasikia raha kabisa. Alafu kuna hii style yenye inakaa ni kama mwanamke iko karibu na kukuna nazi. Not kukuna nazi but ni kama anapiga nini, anapiga bend over, lakini sasa hii analalisha kifua, anafikisha kifua kwa malazi kabisa, anafikisha kifua chini.
Inakaa ni kama bend over, lakini sasa hii anafikisha kifua chini kabisa, alafu anafungua mguu huku nyuma kidogo, anafungua ni kama amekuachia yote. We ukiwa pale unaona kila kitu, kila kitu ni chako. Hapa usikimbie tu kuingiza kuni. Unakuwa mpole, unakuja unaenda unaweka ulimi wako, unamumunya kwanza, unampatia ile raha. Unampea raha, unapitisha ulimi juu chini juu chini. Mwanamke anakaa ni kama anachanganyikiwa, alafu unachukua kuni unapitisha pia, unalambisha kuni pale, unalambisha kuni, unalambisha kuni. Alafu sasa ile unaingiza kuni, unaingiza kichwa kwanza, unaingiza kichwa, unachomoa kichwa, unachomoa kichwa, unachomoa. Unajua pale unamchizisha zaidi. Sasa saa zile unafanya hivyo, unamfanya anaanza kukua na ile hisia ya kutaka kumwaga. Sasa unasukuma nusu, unachomoa, unasukuma nusu, unachomoa nusu, unacheki mwanamke anaanza kuchanganyikiwa. Alafu unakuja unafunika yote, unafunika yote, unasukuma kuni yote ndani. Mwanamke unasikia anatoa sauti. Yani hii inamaanisha kuwa asha feel. Sasa saa zile umesukuma yote, unakuja unakimbia, unaharakisha, unashika pale kwa zile nipples. 2 minutes atakuwa amemwaga, 2 minutes atakuwa amemwaga, sababu ile raha ambayo ulimwanzia nayo. Ile raha ambayo ulimwanzia nayo ni ile ambayo ilimchanganya zaidi. Ulimi, kichwa, nusu, full. Umeshika pale kwa nipples, ashamwaga. Jambo la nne ni kukuna nazi. Jambo la nne, I think hiyo ni ya tano, kukuna nazi. Kukuna nazi ni ile yenye anakuja na kukalia juu, kuride. Huwa inaitwa kuride, riding. Anakuja na kukalia juu we mwanaume. Alafu saa zile amekukalia juu, anakuride, ana feel. Mwanamke ndiye anachukua usukani, anakuride vizuri sana, ana feel kila kitu, anakukalia. So wakati ana feel umemfikia pale vizuri, umefika kwa ile inaitwa E-spot. Akikalia huwa anafika E-spot, alafu anakuride vizuri, anasikia raha. So saa zile wakati amekukalia juu, anapata raha mara tatu. Anapata raha mara tatu, hata ikizidi inakuwa nne. Ya kwanza ni ile kuni iko ndani, ana feel inamsugua kule ndani. Ya pili ni hii amekukalia hapa, ile kisimi ama ni ile kinembe anajisugua nayo pale kwa ngozi yako we mwanaume pale juu. Unajua wakati anafanya back forth anajisugua pale, ile kinembe kinaweza inajisugua juu yako. Hiyo ni raha ya pili. Raha ya tatu ni mwanaume unakuja unamshika pale kwa kiuno, unacheza na ile kiuno chake, unafinya makalio kiuno, unafinya makalio. So mwanamke ana feel poa wakati unafanya hivyo. Cha nne, unaweka mdomo wako pale kwa ile nipple. She will be crazy, I'm telling you. Atakuwa chizi. Atakuwa anasikia raha bila kuweza kujicontrol. Ndio nakwambia raha ya kudinyana bana. Raha ya kudinyana, asikudanganye mtu, asikudanganye mtu ati kutombana ni kubaya. Kutombana hiyo ni raha bana. Kudinyana ni raha mbaya sana. Jambo la mwisho, style ya mwisho, ni ile mwanamke analala kwa tumbo. Mwanamke analala kwa tumbo, alafu mwanaume unakuja ni kama unamkalia hivi kwa makalio juu. Unamkalia kwa makalio yake juu, amelala kwa tumbo, unakuja unamkalia hapo juu yake nyuma, alafu anafungua makalio kidogo. Ama wewe mwanaume unaweza fungua tu makalio yake kidogo, alafu unapenyeza kuni ndani. Ukipenyeza kuni ndani, usiingize yote. Usiingize yote. Hakikisha unaingiza kama nusu ama kichwa peke yake. So wakati ile mboo yako iko pale ndani, mwanamke pia huwa anafanya ni kama anainua kiuno juu akirudisha chini. Na wewe unawe unafanya ni kama unaenda juu mbele unarudi nyuma. Ni kama vile tu yeye alikuwa anakuride, lakini sasa wewe uko nyuma yake umemkalia. Sasa unafanya ni kama unamride, lakini kichwa nini kuni haijaingia yote ndani. Inagusa tu pale. Pale kwa ile ni kama pale karibu na mkundu, alafu inarudi chini, inagusa ni kama inagusa pale kwa G-spot karibu na kinembe kule. So ni kama iko nje lakini iko ndani. So ni kichwa tu peke yake anasikia. Utasikia mwanamke analalamika, mwanamke anasikia raha. Hii huwa inakuwa Fanya mwanamke anasikia raha sana, sababu haijaingia yote, mali inagusa tu ni G-spot, G-spot, alafu na pale nje, G-spot na pale nje. Ah, huwa inafanya mwanamke anasikia raha. Unaona mwanamke pia anazidisha wakati, sababu mwanamke wakati anakuinulia hivi, akirudisha chini, anarudisha chini kama amekaza makalio, sababu inamfanya anasikia tamu tamu zaidi. Raha ya kuchapana kuni, raha kuchapana kuni, waitambuao waulize wale ambao wanahusika. Hizo ndio styles ambazo unaweza patia mwanamke ukasikia mwanamke anamwaga within 2 minutes, 1 minute. Ah, ni tamu sana manze. Kama huja subscribe, finya hiyo subscribe button hapo, alafu pia finya ile notification bell, ndiposa nikiupload another video unakuwa notified within minutes, within seconds. Usiwatch video kama imeshaanza kuungua, watch video ikiwa bado mbichi, imetoka jikoni, inanukia. See you in my next video, my brother, my sister.